Zake kuzitoa mchana wa leo. Karibu sana Lady Jaydee.
Na nina hakika toka moyoni sitakuacha utembee mwenyewe. Uchungu wangu ni uchungu wako, na huzuni yako ni huzuni yangu.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza, nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady Jaydee kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Sam, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako. Naomba nitambue uwepo.
Gardner ni mmoja kati ya watangazaji mahiri sana nchini, hili halina mjadala. Mmoja kati ya watangazaji ambaye aliweza kuitendea haki mike. Akikaa nyuma ya mike Gardner, unajua huyu ni mtangazaji yuko hewani sasa. Watu wengi walimtumia Gardner kwa matangazo.
Kwanza kabisa na mimi naomba niwasalimie waombolezaji wote mliopo hapa. Na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MultiChoice Tanzania, management yote pamoja na wafanyakazi wote, tunapenda kutoa pole zetu kwanza kabisa kwa familia ya Gardner yote kwa ujumla, lakini wafanyakazi wote wa kampuni ya Clouds Media Group, bila kusahau tasnia yote ya habari, lakini pamoja na entertainment kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu Gardner Captain alikuwa ni all around. Nani ambaye hajui Captain? Ni sauti ambayo tulikuwa tumeizoea sana. Sisi kwa upande wetu wa MultiChoice, matangazo karibia asilimia 90 yote yalikuwa na sauti ya Gardner. Gardner hakupokea tu labda maelekezo ya nini cha kufanya, lakini alikuwa anashiriki kwenye kubuni, kushauri na kusema tangazo liende vipi. Gardner aliweza kuown products zetu nyingi sana, lakini kwa kiasi kikubwa sana nakumbuka wakati tulipoleta decoder ya Explorer, Gardner yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kututafuta na kusema mimi nataka ni own hii, ina vitu vingi sana na watu hawavifahamu. Tukalikubali wazo lake na kwa kweli aliitendea haki. Gardner alikuwa na uwezo wa kuichambua na kuizungumza, na kwa sauti yake ile hakuna ambaye hakuweza kuitambua, na tuliona majibu yake kwa jinsi ambapo bidhaa iliweza kukubalika kwenye jamii. Gardner kwa upande wangu binafsi alikuwa rafiki. Hakuna mtu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa namjua mimi, lakini ni very simple, humble kama GardnerGHabash. Kwa kweli, kwa binafsi yangu napenda kuungana na wenzangu wote kusema tumefikwa sana na msiba huu, tumesikitika sana, lakini na mimi binafsi napenda kuunga mkono maneno ya kaka yangu Sebo kusema tusherehekee maisha ya Gardner. Gardner amefanya mengi, ameacha alama. Siku za karibuni tumekuwa tukikumbushwa kwamba maisha yetu haya ni hadithi tu.
Sasa tunaitaka hii hadithi yetu iwe vipi? Kwa hili ni somo jingine kubwa sana ambalo tumelipata kwa ndugu yetu Gardner. Yanayoelezwa kwa Gardner kwa kweli ni tosha kusema mwenzetu ameitengeneza hadithi yake vizuri sana. Basi ndugu zangu, naomba niwape pole sana kwa msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
RG Brothers again inaonyesha kwamba GardnerGHabash alikuwa mtu very social. RG Brothers ni social gathering, ina wanachama 46, imesajiliwa na Gardner alikuwa ni mwanachama pale. Mimi ni msemaji wa hiyo RG Brothers. Mwenyekiti wetu Faruk Bagoza amenituma kutoa salamu za pole. Kwa bahati mbaya anaumwa, lakini ukiacha maisha ya kazi, Gardner alikuwa anashirikiana na jamii kwa mambo mengine mengi tu, na mfano hai ni hichi chama cha RG Brothers. Kwako Karen na familia, poleni sana. Clouds Media Group again, poleni sana, na kwa Captain GardnerGHabash, rest in peace. Asante sana.
Wakati analeta wazo hilo, tayari alikuwa na mchoro wa kipindi kizima na jina la Maskani. Hapa ionyeshe kuwa Gardner hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri.
RG Brothers again inaonyesha kwamba GardnerGHabash alikuwa mtu very social. RG Brothers ni social gathering, ina wanachama 46, imesajiliwa na Gardner alikuwa ni mwanachama pale. Mimi ni msemaji wa hiyo RG Brothers. Mwenyekiti wetu Faruk Bagoza amenituma kutoa salamu za pole. Kwa bahati mbaya anaumwa, lakini ukiacha maisha ya kazi, Gardner alikuwa anashirikiana na jamii kwa mambo mengine mengi tu, na mfano hai ni hichi chama cha RG Brothers. Kwako Karen na familia, poleni sana. Clouds Media Group again, poleni sana, na kwa Captain GardnerGHabash, rest in peace. Asante sana.
Wakati analeta wazo hilo, tayari alikuwa na mchoro wa kipindi kizima na jina la Maskani. Hapa ionyeshe kuwa Gardner hakuwa tu mtangazaji mwenye sauti nzuri. Bila kuzunguka, Gardner alikuwa package iliyokamilika na media personality. Alikuwa na mwonekano mzuri.
Bongo Trendy TV.